Chuma, toa chuma. Chuma!
Chakata.
Chuma!
Chuma huyo.
Chuma!
Raisi, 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 raisi.
Mpo?
Tupa nondo.
Naomba kwanza kabla ya yote niwashukuru sana Mbeya. Niwashukuru sana Mbeya kwa sala kwa hali na mali ambao umeniwezesha kuwa hapa na nyie leo hii. Na tumshukuru Mungu kwa sababu ametukutanisha tena.
Amina.
Na ile barua inasema hatutagharamia matibabu yako kwa sababu Rais Magufuli hajaidhinisha fedha kwa ajili hiyo kwa maandishi. Kwa hiyo tuelewane ndugu zangu, hawa watu wasiojulikana walikuwa na mamlaka mpaka ya kumzuia Rais Magufuli asisaini ile hundi, mimi nikatibiwa. Sawa sawa, naelewana? Wale watu wasiojulikana, wale watu wasiojulikana sio tu walizuia rais asiidhinishe matibabu, vile vile walizuia rais na Spika Ndugai na naibu Spika Tulia Ackson wasijue nilikokuwa kwa miaka yote niliyokuwa hospitali. Hawakujua niko Nairobi, ijapokuwa makamu wa rais alikuja Nairobi na mzee Mwinyi alikuja Nairobi. Hawakujua niko Ubelgiji, ijapokuwa dunia nzima ilikuwa inafahamu. Isipokuwa kwa vile watu wasiojulikana wana nguvu, spika wa kwetu na naibu wake na viongozi wa serikali hii hawakujua huyu Lissu amejificha wapi. Na la mwisho, mnakumbuka kama mnakumbuka, spika aliagiza haki. Ndio maana Nyerere alisema uhuru na kazi, sio? Nyerere alisema uhuru na mabarabara, alisema uhuru na ndege, alisema uhuru na kazi, uhuru na maendeleo. Tupate maendeleo tukiwa watu huru. Uhuru na umoja, nembo yetu ya taifa pale chini, ile bibi na bwana pale chini na maneno uhuru na umoja. Maana viongozi wa kidini wanaozea magerezani Dar es Salaam na mashehe wengine wengi. Kazi ya huyu mteule wa Mungu. Sawa sawa. Huyu mteule wa Mungu huyu, huyu mteule wa Mungu huyu, kuna siku maaskofu wameandika waraka, mnakumbuka? Maaskofu Katoliki wakaandika waraka, maana viongozi wa kidini wanaozea magerezani Dar es Salaam na mashehe wengine wengi. Kazi ya huyu mteule wa Mungu. Sawa sawa. Huyu mteule wa Mungu huyu, huyu mteule wa Mungu huyu, kuna siku maaskofu wameandika waraka, mnakumbuka? Maaskofu Katoliki wakaandika waraka. Na vile vile sheria haijatuambia kwamba muende kimya kimya mnatafuta hao wadhamini. Na kwa vile tunataka wengi, inabidi tukutane kama hivi. Sawa sawa? Kwa hii sio kampeni, hii ni kutafuta wadhamini. Sawa sawa? Ndio. Kutafuta wadhamini inaruhusiwa. Kwa hapa sio kampeni. Kampeni baadaye. Sasa naomba nimalizie. Maswala ya uchaguzi mkuu huu ni miovu. Mtu anayeua watu ni mwovu. Anayesingizia watu makesi ya uongo ni mwovu. Anayepoteza watu ni mwovu. Anayesababisha njaa kila mahali mwovu.
Anayefungia vyombo vya habari mwovu, anayevuruga bunge mwovu,